Mataa ya mjini haya huwa yanakufanya kuwa addicted. Kuna mtu anakwambia mimi siwezi kuishi tena nyumba ambayo haina umeme. Sio dhambi kwenda kurudia nyumba ambayo haina umeme ukiwa unaivizia dhahabu iliyoko chini ya hiyo nyumba. Sio dhambi Masawe, sio dhambi kwenda kuishi tena kijijini ambapo umetoka kwa kuivizia Tanzanite iliyoko chini ya mti ulipolelewa. Sio dhambi. Unatoka Mererani unakuja Dar, unaanza kuuza chupi za wanawake mtaani. Yaani unaacha Tanzanite, unaacha madini yote Mererani, unakuja kuwasugua wadada miguu Dar. Yaani unaacha, yani unapishana na utajiri. Walioko Dar wanatamani wangepata connection ya Mererani. Unatoka Geita kwenye utajiri wote, kwenye madini ya aina zote, unakimbia unakwenda kufanya kazi ya kumtawaza mwanamke au mwanaume Ulaya ili utoboe kimaisha. Na wa Ulaya anaacha Ulaya, anakimbia Geita kuyachukua madini. Mnapishana kwenye ndege, mwenzio amebeba utajiri kutoka kwenu na wewe umebeba ujinga na uongo wa kuwadanganya wanakijiji. Au unajua lazima uende Ulaya ili uwe na historia kuwasimulia wajukuu. Kaa jinga. Utakuwa kwanza ukae kimya, ni aibu hiyo. Wewe umekwenda Uingereza, umekwenda Ujerumani, umekwenda Ufaransa, umekwenda Italia, umesoma, sawa wewe ni msomi. Lakini tuoneshe sasa matokeo ya kuzunguka hizo nchi zote duniani ili upate elimu ya juu ilete manufaa katika matokeo ya maisha yako. Unabakia tu anaongea Kiingereza kizuri kweli yule. Wakati wa bili unakimbia. Bwana jamaa, unajua huyu jamaa, unajua jamaa tunamtegemea hapa mtaani kwenye mambo ya shule. Sawa, michango tu ya mtu kafa mtaani unakimbia. Mimi nimekuwa na nilichojifunza, elimu ni kuyaweza maisha. Ukiyaweza maisha ndo umesoma. Mimi na sipotoshi wanaosoma wasome. Wasome. Kwa sababu kusoma ni muhimu, lakini definition yangu mimi kwa akili nilizo nazo, kuyaweza maisha ndio shule. Hakuna kitu kinauma kaka, una PhD afu una kazi. Una PhD huwezi kutoa hata shilingi 10,000 ya kununua mkate nyumbani. Una PhD huwezi kumnunulia mama yako mzazi aliyekuzaa hata pipi ya watoto unashindwa. Una PhD. Alafu asiyekuwa na PhD basi lake linapita limeandikwa hapo Kimario hilo. Hana hata, yani hata kuandika hajui. Hata kuandika hajui, linapita basi lake. Buu. Unasema hivi mimi nimekosea wapi? Ndio maana wanakufa kibudu. Nasikia marehemu alikufa akiwa anatabasamu. Hakuwa anatabasamu. Alifikiria, aliwaza maisha, akajikuta anacheka mwenyewe. Sio kila anayekufa anatabasamu anaenda mbinguni. Wengine ni mapretend hadi kwa malaika. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo usiseme hiki kiwanja kimekaa bondeni. Viwanja vingi watu wanavikataa vya mabondeni. Weka kinunue kile kile. Weka kijumba pale. Piga plasta, piga niru vizuri, weka vizuri pale, weka sinki pale tayari. Shingapi unakodisha kwa mwezi?
120,000. Usiwe na tamaa, 120,000. Mtu anahamia pale wa kwanza. Unajipanga tena, unaanzisha msingi mwingine. Unajikuta umetengeneza kakijiji kako kavinyumba zaidi ya 10. Ukisikia kiwanja kingine kinauzwa sehemu fulani, mbio unakichukua, una hivyo hivyo. Baada ya miaka 5 mbele wewe hautakuwa hivyo tena. Sawa sawa, mama mwenye nyumba. Utakuwa unaitwa boss, kaja leo mwenyewe bwana. Huwezi hata kutegemea, kadogo hivi keupe kama paka kako hapa. Yaani utegemei. Kamekaa kaa hivi kajanja janja, lakini ndo katupangisha mwaya, lakini hana roho mbaya, anasali kwa IPM huyo. Iwe hivyo kwako. Tuseme hoja safari ya Komoro. Liweke kichwani hili. Komoro ni kisiwa. Definition ya kisiwa ni sehemu isiyolimika. Definition ya kisiwa ni sehemu ambayo huwezi ukapanda mche ukaota. Definition ya kisiwa ni ardhi yenye sumu kwa mimea. Definition ya kisiwa ni ardhi yenye sumu kwa wanyama. Definition ya kisiwa ni sehemu inayopokea, sio kutoa. So kisiwa cha Komoro kina fursa nyingi sana ambazo hata tukisema nchi zaidi ya 10 zipeleke mazao, bado watahitaji mahitaji ya wanadamu ya kila siku, kwa sababu hawana. Kwa hiyo wanahitajika watu kutoka Afrika kupeleka bidhaa Komoro, na ni utajiri mkubwa sana. Lakini kuna vitu vingine, biashara nyingine ambazo wanashinda kuziongea hapa kwa sababu mitaji yake ni mikubwa. Ndio maana nazungumza mtaji wa akili yako uanzie hapo. Iko biashara inaitwa biashara ya meli. Ziko meli zinauzwa. Sasa kuna kiwango cha fedha ukiwa nacho tu serikali inakutambua kwamba fulani anafanya kitu fulani. Yaani wao wanakutambua. Ni kama mabenki. Wakishakuona unafanya kitu fulani, wao wenyewe wanakufuata, tunaomba tukupe hela. Kuna wakati unaifuata benki kutaka mkopo, na kuna wakati benki inakufuata wewe kutaka kukupa hela. Yaani inakulazimisha, chukua bwana bilioni 2, chukua bwana next time bwana, ndachukua mwezi ujao. Basi chukua hata moja. Yaani wanakulazimisha. Sasa sijajua wanakulazimisha uchukue nini katika maisha yako wewe. Kwa kuna level unalazimisha wakupe hela, lakini kuna level ikifika wao ndo wanakulazimisha wakupe hela wewe. Kwa hiyo hii meli ukishainunua, na meli nzuri, ukinunua meli nzuri kutoka Urusi huwa ni meli nzuri sana, na Vietnam. Hawa ni watu wanatengeneza vizuri sana meli. Venezuela pia nao pia wanatengeneza meli nzuri kidogo. Na inunua hiyo meli, kazi yako inakuwa ni kukodisha. Unaweza ukanunua meli afu ukamkodisha pia mtu meli. Wewe unabaki kuwa mwenye chombo tu. Kwa zile issue za usafirishaji wa bidhaa, na kwa so wewe unakuwa mmiliki wa meli basi. Kwa upasuani kichwa, sijui mbuzi wamekufa, wewe haupo hapo. Kuna mwingine tena umempa ambaye na yeye pia anaitwa tena bosi. Yaani bosi ana bosi wake. Ina hela vibaya sana. Ndani ya miezi mitatu tu tayari wewe masuala ya bilioni 5, bilioni 7 vitu vya kawaida kabisa. Kuna Kapernaum saizi, kuna Komoro. Haya maandiko lazima uyafanyaje? Uyafanyie revelation ili aweze kuleta matokeo kwa unaowaongoza.
Ndio maana watu wanaingia kwenye nyumba za ibada wanatoka hamna walichokipata, sababu ni makelele tu. Petro akaingizwa kwenye tanuru ya moto. Sasa unafoka sawa. Sasa hiyo tanuru ya moto alioingizwa hiyo, leo katika maisha ya Ramadhani, yani inaingiaje hapo? Sababu Ramadhani hawezi kuingizwa kwenye tanuru ya moto. Ramadhani yupo kwenye uchumi wa kati, anataka kupanda wa juu, afanyeje? Tuseme wote safari ya Komoro. La kwanza, ili ufanikishe safari ya Komoro lazima uwe na passport. Tunarudi pale pale kwenye somo langu, lazima uwe na nini? Na passport ya kusafiria. Namba mbili, lazima uwe na nini? Na NIDA, kitambulisho cha taifa. La tatu, lazima uwe na TIN ya biashara. Lazima uwe na leseni ya biashara. Wewe leseni ya biashara una? Lazima uwe na leseni ya biashara hata kama ufanyi. Lazima uwe nayo. Nenda TRA, waambie nataka leseni, nataka TIN, nataka namba ya TIN. Lakini nikaenda Kenya na natarajia kwenda kwingine. Safari ya Komoro inataka watu wenye roho ngumu, kwa sababu biashara ni kupata na kukosa. Ukisikia mtu amelima amekosa, alafu akasema silimi tena, sio mkulima huyo. Kwa sababu mkulima ana tabia ya maumivu ya kukosa baadhi ya miula. Yaani unaweza ukashangaa mtu analima mwaka huu kalima kakosa, mwaka unaokuja analima tena anakosa, alafu mwaka unaokuja tena analima anapata, na inakuwa ndio maisha yake yote. Yaani haoni tofauti, ila tu anahuzunika, da, nimekosa mwaka huu, haina shida bwana, anaendelea na maisha. Lakini anayetaka kulima aliyetoka mjini akija huku akapigwa mara moja tu, sasa silimi tena, uchawi mwingi. So uchawi mwingi, huna hiyo tabia ya kupata maumivu katika hilo eneo. Safari ya Komoro inataka watu wenye roho ngumu. Sasa Komoro kuna hela sana, kuna utajiri sana Komoro, lakini kuna utapeli pia, kwa sababu na wao pia wanajua kabisa kwamba watu wengi wanatamani kwenda kufanya biashara kule. Kwa hiyo wako watu ambao wako pale, hata hapo posta tu wako, ukikaa vibaya wanakupiga, wanakupokea, na utakavyokuja ndio watakavyokupokea. Kwa lazima vitu vyako viwe vimenyooka na uwe mjanja, uende kwa akili kubwa sana utaka kufanya vitu kama hivi. Komoro kuna hela sana, ila Komoro hakuna kitu. Komoro hata watu wa Zanzibar tu pale Zanzibar, unajua sisi tushai kwenda kulima Zanzibar. Unajua kwamba sisi vichwa vigumu. Mimi na mama yenu tushai kwenda kulima Zanzibar. Tulilima nini? Tulilima vitu viwili. Tulilima matikiti, tukalima na viazi vitamu Zanzibar. Hii Zanzibar. Kwa hiyo Zanzibar na wao pia wana soko kubwa sana wapi? Komoro. Ukichukua vitu Zanzibar ukapeleka Komoro, bado ni biashara kubwa. Lakini sasa una uzoefu, una ujasiri, huogopi kupoteza. Maisha ni kamari. Wakati mwingine kubali kuliwa. Wewe unataka faida tu. Ndoa isiyo na machozi sio ndoa.